Yesu. Oh, ni mkubwa kuliko mganga, ni mkubwa kuliko mshirikina, ni mkubwa kuliko mizimu, ni mkubwa kuliko anayetambika, ni mkubwa kuliko anayetoa sadaka za kafara, ni mkubwa kuliko aliyetoa jina lake. Anayepigana mimi ni mshindi, na zaidi ya kushinda ni mshindi kuliko anayepigana nami ni mshindi. Oh, ninatamani ushike kiuno namna hii. Hebu piga vigelegele ukiwa umekamata namna hii. Piga vigelegele namna hii. Weka kishindo kwenye hiyo hatua. Lazima ujijenge, ujijenge, ujijenge. Lazima wadhaifu wawe chini, alafu wenye nguvu watawale, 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 watawale. Weka tena na kigelegele cha maisha yako kwamba Bwana amekuheshimisha peke yako. Lazima utrend.
Piga kelele, sema I am super brand. Wewe ni super brand. Hakuna atakaye kutoa hapo. Ringa. Ng'ara. Nikikaa namna hii, kuna mwingine ananiwazia mabaya, lakini akiniona hatima haitaletwa na yeye.
Wangapi wanafahamu springi? Ukikalia kitu chenye springi kinanesa namna hii. Kinaniambia jiandae kuruka, jiandae kupaa, jiandae kunyanyuka. Nini kinachotokea? Hiyo springi inaninyanyua. Ninanyanyua imani yako kama springi katika jina la Yesu. Lazima ikunyanyue, lazima ikunyanyue, lazima upande viwango, lazima utende. Hebu nipungie kama umenielewa. Neema inaletwa na mtu mmoja. Kuna imani inatoka chini ikunyanyue peke yako, ikunyanyue peke yako. Usisubiri kunyanyuliwa. Aliyeko ndani yako amebeba nyumba, amebeba magari, amebeba biashara, amebeba hatima, amebeba elimu, amebeba kazi, amebeba ndoa, amebeba utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu, viwango kwa viwango, ushindi, ushindi. Ay, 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 nipe mikono basi, nipe mikono basi. Kuna watu wanapanda viwango, kuna watu wanainuka, kuna watu wanaketishwa mahali kwa jina la Yesu. Biblia inasema wasipozimia moyo.
Haleluya. Mimi ni mchungaji, lakini sina lift ya kukupa kama wazo lako ni mfu. Wazo ndo linambeba mtu. Kama wazo lako ni ovyo, hata nikikupa hot cake hautajua. Hautajua. Siri ya mtu kupiga hatua, anayekubeba usimfananishe na mtu mwingine. Huyu anayekubeba ndiye mwenye CV ya kukupeleka unakotaka. Yaani mimi mchungaji niliyeletwa Chemchem, usinifananishe na wengine. Wapo ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Ila kituo cha Chemchem kiko katikati ya manganga. Ukisikia neno hapa kupokea ni nadra. Hapa moto mwanzo mwisho. Kwa hicho kitu unakikalia kwa bahati mbaya. Lakini wazo liwe hai kwamba nimeletwa rufaa, madhabahu ya nini? Ya rufaa. Sikilizeni. Sikilizeni. Hospitali ya rufaa maiti ni wengi kuliko despair. Maanake wanaopelekwa rufaa ni wale waliozidiwa kabisa. Kwa akifa mtu kwetu ni jambo la nini? La kawaida. Tulipambana kumwokoa, juhudi za daktari zikafika mwisho. Haleluya.
Kwa hiyo ukiona mtu hapa anapiga hatua, lazima ibariki madhabahu ya rufaa. Ilipambana, ilipambana na huyo mtu, ilishindana vita usiku na mchana. Kuna aliyepona na kuna aliyekufa, lakini watu wanasonga mbele, wanasonga mbele, wanasonga mbele kwa jina la Yesu. Lazima ukae kama mtu fulani aliyelipiwa gharama kubwa sana.
Pasua roho.
Hapa tunapasua mpaka figo. Hapa tunapasua mpaka kichwa kinafanyia operation hapa. Uwe makini, kama una kidonda nenda World Dispensary mapema. Lakini hapa wenye matatizo makubwa, hapa ni kwa Musa umefika. Hata kama mambo utatoa maji, lazima ujenge hoja, lazima utoe maji, kwa sababu ni rufaa. Hii ni madhabahu ya rufaa. Hii ni madhabahu ya rufaa. Hii ni madhabahu ya rufaa. Wapi mtu mmoja anielewe, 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 anielewe katika jina la Yesu.
Baba, kuna neno moja nitamaliza baba, alafu nakuita baadaye. Iko hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Musa, mwingine Yakobo, mdogo wangu, mwingine Yakobo, mwingine Daudi. Lakini Daudi anamwambia Mungu, hii madhabahu yangu naona kama vile inaichoka. Daudi anasema hivyo. Akamwambia usinijibu kupitia madhabahu yangu, jina la Mungu Yakobo liniinue.
Manake kuna heshima. Wazo limemfundisha Daudi ya kwamba yale mazoea na ile madhabahu kwa hapa itaki ile madhabahu, haina heshima kwako ile madhabahu, haina utukufu kwako ile madhabahu, haina kibali kwako ile madhabahu. Hapa ndio iliyopo. Tafuta mahali Yakobo alipo, tafuta mahali Yakobo anapofanya kazi, tafuta mahali Yakobo anapopigana vita. Tumia hiyo madhabahu ya Yakobo, ita baraka zitakuja, ita baraka itashuka, ita mafanikio yatakuja. Na Yakobo sio mwingine. Oh, nataka nikwambie, mimi ni Mchaga kama vile Daudi, nimekuja Arusha kama Yakobo, nimekuja Arusha kama Yakobo, nimebeba majibu, nimeleta hatima, nimebeba utukufu wake. Weka kitu mbele za Bwana, kwa sababu Yesu anayo hatima, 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 hatima. Nimewacha Wachaga, nimekuja kwa mtu mmoja hapa, nimekuja Arusha hapa, niko ndani ya Arusha hapa, kama vile Daudi alivyowacha Wachaga, alivyoacha Warangi, alivyoacha Wapogoro, alivyoacha Wanyakyusa, akaamua kupanda gari, akamwambia nenda kwa Yakobo, ninapanda gari, nataka Yakobo ainuliwe, ninapanda gari, nataka fulani ainuliwe. Hebu nifanye namna kama tumekuja wote. Hapo Bwana amekuja kutoa majibu, amekuja kutoa hatima, amekuja kuleta ukurasa, na mtu mmoja apige kelele aseme napanda, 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 napanda. Haya, jipige vigelegele mwenyewe kwamba Bwana anaweza kukunyanyua katika jina la Yesu. Usikie tu wewe, jenga hoja. Anayeletwa mbele yako ni Yakobo, ni Daudi, ni nani? Lazima uwe na akili.
Huyu mtumishi akisimama huyu, usimwone minja, usimwone nani? Mungu amekukumbuka. Mguse jirani yako, mwambie hicho unachofanya kinakuchelewesha. Tunza nini? Wazo, sio mawazo, wazo. Mguse huyo hapo, weka kofi. Mwambie jirani yako na mpera wote. Usingizi unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo naposimama na wewe sasa hivi, natamani mtu mmoja apande gari. Alafu nikwambie inawezekana.
Anza hiyo akili ianze kujenga hoja. Wachawi ni wadogo kuliko walioko ndani yako. Jenga hoja, jenga hoja kwamba wanaonipiga vita hawa ni bilikimu wadogo sana, wanaonishambulia ninawamudu. Hujanielewa, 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 hujanielewa. Ninasema hivi, washindanao na wewe watakuwa sio kitu. Jenga hoja, weka akili imara, weka ufahamu sawa. Hivi vita ninavyoviona sitaviona.
Naamvizia mchungaji atoke nimfuate ofisini. We vipi we? Hapa ndio penye matamko haya. Sikiliza. Gharama za kumtoa mtu tabia ni kubwa kuliko kuziondoa yeye. Gharama za kumvusha mtu mwenye tabia. Uwe makini. Bila tena bila nasemaje, mwarejeshe huku mkilinda nafsi wasio kafanyaje? Maana mwenye tabia ana maneno, ana maneno ya kuremba, haambiliki kwa lolote. Siku utajua na tabia ni sanzi wanaruka naye kala mzoga. Hivi unajua kuna habari? Habari ya kwanza, hakuna habari inayoenda haraka kama mwanadamu aking'ata mbwa. Yaani mtu aking'ata mbwa, hiyo habari itaenea haraka sana. Kwa sababu hajaitokea mbwa, mwanadamu kang'ata mbwa. Hiyo habari itaenda haraka. Ila mwanadamu mbwa. Kuna habari ukitengeneza inatokea.
Kuna maisha ukiyataka hata dakika hii, wanaoniona mimi ni wa kawaida inawezekana, wanaonichukulia poa inawezekana, wanaonifanya kama fulani inawezekana. Ninapiga hatua kwa akili, natoka daraja la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu. Wenye akili ndogo, Bwana niepushe nao. Ninatembea na wenye ndoto, natembea na wenye mawazo, natembea na wenye fikra, natembea na wanaosomea. Wewe, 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 wewe. Lazima akili yako itembee na wanaotembea, ikimbie na wanaokimbia, iinuke na wanaoinuka. Oh, ningekipa Bwana hicho ningempatia Bwana kabisa. Hiyo heshima ningempa Yesu, kwa sababu najua ana uwezo wa kukuweka mahali kama unataka, na pia unaweza ukatoka kama sio mfumo.
Na saa ingine kataa watu wenye maimani ya kutisha, hautakuwa. Umeota nini? Nimeota kinyonga katafuna nyoka, alafu nyoka akanitemea mate, alafu akaja mwewe akamnyanyua yule nyoka, alafu na mimi nikaanza kupiga nini? Tafsiri hiyo ndoto ni nini?
Bwana aliyekuletea hiyo taarifa, mwambie Bwana, narudi tena, naenda kulala tena, naenda kukaa tena. Uliyeleta ile ndoto irudie tena kwa tafsiri nyingine, irudie tena kwa wazo lingine, irudishe tena kwa mfumo mpya. Unayemweleza hata yeye ajui, huyo anajifanya anafafanua ndoto, hata yeye ajui aliyeleta ndoto, kwa kuwa ofisi ipo na yeye mwenyewe ndiye amekuonyesha na yeye ndiye amekuelekeza. Mwambie Bwana,
turudi tena.